Haukuwahi ogopa Ken maybe anaweza fall in love na Ruby na alale na sister yake? Haukuwahi ogopa?
Nilimwelezea kila kitu na him being my son namjua vizuri sana. Na ile pia maisha yenye yeye amepitia, lazima pia naye afollow instructions yangu yenye venye nilikuwa nimemwambia. Sidhani kama angeweza fall in love na yeye.
Okay.
Nia yangu ilikuwa ni kufikia ule mamake. Unaona? So after nimefikia mamake, ni tutapata sasa mission next ni kunyakua mali yetu itoke huko kwao, pia sisi tupate kashare.
Hello hello guys, mambo vipi? Ni Jeff TV hapa. So guys, make sure kama huja subscribe, subscribe and make sure umewatch and wacha comment hapo chini. So pale nyuma guys, daktari alituambia ile pete alivunja ilitoka kwa Mama Ken. Na so leo ikabidi nitafute Mama Ken, ni wa invite pia na wao watuelezee side yao ya story tujue kwani kitu ilianzaje. So wacha tuone venye itakuwa. Ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko poa kabisa.
Oh, Ken ni aje?
Uko poa Jeff TV.
Uko poa? So wewe ndio Mama Ken?
Yeah, mimi ndo Mama Ken.
Okay. Ken kuna mwingine ama ni Ken tu?
Ni Ken peke yake.
Ken peke yake. Ken uko fiti? Huyu ndio madhe?
Yeah, huyu ndio madhe. Yeah.
Hata mnafanana sura. Okay. So Mama Ken, kuna incident ilifanyika. Mi naitwa Jeff. So kuna kitu ili happen pale siku moja pale airport. Ken alinitafuta siku moja juu ni fan wangu. So Ken kunitafuta alinipigia simu akaniambia, "Jeff, na kuja tunaenda airport kupokea mother in law. Unaweza kuja?" So mimi nikaenda pale airport. Na alikuwa na girlfriend yake, girlfriend yake anaitwa Ruby. Unajua Ruby? Unamjua?
Namjua.
Okay. So Ruby ni girlfriend wake. So alikuwa na yeye. So the moment mother in law aliland, Ruby alikuja kugundua Ken ana date mamake pia. Okay. So hii kitu ilikuja ikaleta shida pale airport, kukakuwa na drama mingi, tukafuatilia tukafuatilia, Baba Ken akakuja. Ilibidi Baba Ken pia atoke majuu. Baba Ken pia alikuwa majuu. So alikuja. So mambo bado imeleta shida hapa. Ikabidi tumeleta hata daktari. Daktari akakuja akasema kuna pete fulani Ken alienda kavalisha Mama Ruby. Na Mama Ruby akakuwa confused na Mama Ruby akafall in love na Ken. Na hiyo pete inasemekana Ken alitoa kwa mamake. Mamake ni wewe. Unajua mambo yote kuhusu hiyo pete?
Naitambua kabisa.
Unaijua?
Naijua.
Na hii story tunafuatilia, ushaisikia, unaijua?
Najua.
Kwa hivyo daktari anasema inasemekana ni wewe mwenyewe ndio ulituma Ken kijana yako. Ebu kama unaweza tuelezea what really happened, like hii mambo yote imeletwa na nini?
Hii mambo yote imeletwa na hii yote ndo ianze ni vile Baba Ken aliniacha na mimba. Hii story yote, yes.
Baba Ken? Okay. So venye daktari alikuwa anasema Ken ni mtoto ni brother yake Ruby, ni ukweli?
Ni ukweli.
Hebu tueleze alikuacha na mimba aje?
Okay, hiyo ilikuwa tu kama ndo nimemaliza tu form. Actually nilikuwa na date kama bado niko high school.
Okay.
Nikimaliza form 4 aliniacha kama tayari niko na mimba.
Okay.
So kumwelezea akakataa hiyo story kabisa, akaniambia hataki story na ball, nitoe mimba.
So Baba Ken ndo alikuwa first love wako?
Yeye ndiye alikuwa first love wangu.
Okay. So alikataa mimba?
Alikataa, aliruka kabisa.
Okay.
Ungemuona hata ni kama hakukuwa ananijua tena wakati nikimweleza niko na mimba.
Alafu?
Baada nimemwambia niko na mimba, akakataa story, akaruka akaniambia, kwanza aliniambia nitoe mimba, nikamwambia mimi kulingana na vile nimelelewa, siwezi nikatoa mimba.
Okay.
Akakataa story na hivyo ndo venye aliniacha.
Muli break hivyo?
Hivyo ndo venye ali break up na mimi.
So yeye hakuwahi jua kama umetoa ama hukutoa?
Hakujua juu nilishinda nikimtafuta, nikakuja nikaambiwa kwamba alienda nini majuu.
Okay. So ni nini ilileta ilikuja ikakutrigger mpaka ukaanza kuhusisha Ken kwa hii maneno yenu?
Haya, sawa. Sasa vile nilipata ball.
Nimekuambia nilipata ball kama bado niko high school.
Okay.
Kama niko form 4 namalizia shule.
Ulikuwa unamalizia shule.
Namalizia form 4.
Okay.
So when nilipata ball sasa, unajua mimba huwezi hide ukiwa home, hiyo kutapika nini, ikakuja ikajulikana na wazazi.
Yeah, okay.
Na unajua wazazi wangu pia, wazazi wangu pia ni wale wenye wako wamelelewa kwa ile njia ya Ukristo. Sasa wanapenda Mungu.
Wanapenda Mungu. Okay.
Sasa kuna vile naweza enda kuambia, unajua kwanza wazazi obviously wanakuanga na ile hope kwa watoto wao.
Yeah.
Being me being the first born.
Oh, you are the first born.
I'm the first born. Me being the first born, remember?
Okay. Okay.
So wako na hope mingi kwangu. So ile kugundua kwamba niko na mimba.
Uko na ball.
Unajua wazazi walinikataa.
Wazazi wako walikureject?
Wazazi wangu walinireject.
Okay.
Wakanifukuza nyumbani.
Ukatoka nyumbani?
Nikatoka nyumbani, nikaenda nikaishi kwa anti yangu. Anti yangu pia ujue ni ule mwenye alikuwa anateseka. Si ati hakukuwa na maisha poa.
Hakuwa na maisha ile ya
So yeye pia ile kuteseka kukuwa na vile pia angeweza ni provide, umeona?
Yeah.
So nikateseka hivyo na mtoto wangu, no, hiyo wakati nilikuwa na ball.
Okay.
So ikafika hata ile pesa tu ya kwenda clinic, nilikuwa natembea long distance sana mimi niende clinic, kwenda hospitali.
Pesa ya kwenda hospitali ilikosekana.
Pesa hakuna, hakuna kabisa. So mimi ndio nikaenda hospitali, time ya kuzaa ikafika. Kwanza ujue before nizae, nilikuwa na macomplication. I think hiyo stress, pressure ya maisha nini, na nilikuwa mdogo, all that.
Alafu pia ulikuwa mdogo. Yeah.
Alikuwa at risk of kunini. So hakufika maturity.
Okay.
Nilimzaa akikuwa na 7 months. So you can imagine. So si mtoto ilibidi akuwe kwa nursery.
Aliyekuwa nursery.
Aliweka nursery. Naona pesa ya kumnini. Hata tu ya kununua kitu yoyote pale.
Na bill za hospitali.
Bills za hospitali ndio inaniangalia mimi, sina mbele sina nyuma, wazazi walinikataa na wakanikataa wakanikataa. Hakuna mwenye ananisimamia.
So ni kama ulipitia shida sana.
Nilipitia shida sana.
Okay. Ukakuja ukang'ang'ana naye.
Nikang'ang'ana sana naye, hata kupata kutoka naye hospitali ilikuwa tu ni Mungu Mungu.
Okay. Na how did Ken alikuja kujua aje like sasa huyo ndio babake?
Ken sasa baada ameshakuwa mkubwa, unajua mimi nilizidi kufuatilia kujua penye yako babake.
Ulikuwa unamfuatilia sasa?
Nilikuwa namfuatilia kujua penye yako. So vile nilikuja nikampata, nikajua paka nilifuatilia paka nijue penye anaishi.
Ukajua anaishi nyumba gani, anaishi plot gani?
Paka anaishi wapi, kenye anafanya, nikakuja nikagundua kwamba ameoa, ako na mtoto, basi.
Ulikuwa unajua hata Ruby ulikuwa unamuona?
Yeah. Hii yote nilianza kuplan mapema sana.
Kwa hivyo wewe ndio ulikuja ukaambia Ken what to do.
Yeah. Kila kitu ni mimi ndo nilipanga.
Na Ken aliwahi kupea pressure maybe anataka kujua babake ni nani juu ya situation mlikuwa mnaishi?
Mtoto lazima akuulizie babake ni nani. Mtoto lazima, mtoto yote yule lazima akuulizie babake ni nani. Eh.
Ken, life ilikuwaje wakati ulikuwa na mamako peke yako?
Life haijakuwa favorable on my side. Juu you see, kukuwa raised by a single mother, it's very challenging.
Yeah.
Unaona, kwanza nikiwa nikisoma, so unaona ukiwa shule kuna vitu kama funky ukiitwa wanaitisha pesa, kwenda trip unaitishwa pesa, so unapiga hesabu ukirudi home uambie mama yako nataka pesa ya trip, na ni single mother, kitu anaweza afford tu maybe ni basic food ile tu kushikilia tumbo, even three meals a day it's very difficult, unaona. Sasa inakuwa nilikuwa na feel tu vibaya, na feel ni kama niko rejected in the society, shule na feel tu niko isolated, unaona. So mi nikagrow nikiwa bitter. So nikienda home na force you mom nijue penye babangu wako, unaona. Akakuwa ananificha, lakini ili reach a point whereby ange resist anymore. Ikafika place anaweza niambia penye babangu wako, unaona. So akaniambia babako ni msee fulani, hii ako hivi na hivi na hivi na hivi, na ako na familia nyingine, unaona. So nikakam, nikagrow, nikavumilia, nikasoma, nikamaliza kusoma, unaona. So ikafika point sasa nikaambia mum nimemaliza kusoma, what is next? Sasa akaniambia kulingana venye amefanya utafiti, anajua penye baba ako, si ndio? Na anajua penye mali ya baba iko. So ikabidi akaniambia tupange tuone venye tutapata hii mali.
Hiyo mali.
Unaona? Juu hakuna vile tunaweza teseka hapa kama familia yake na baba ako pale, ako na shamba kubwa, ako na magari, amejenga nyumba, afu mtu mwingine ndiye anaenjoy.
Na how did you feel like the moment your mom alikwambia now unafaa ufuate Ruby ndio uingie kwa hii boma, ulifeel au kufeel kuna ka nini ugumu hapo?
At first, unaona, venye aliniambia kwanza niko na sister, mimi nilishtuka, unaona. Alafu sasa aka mention tena hiyo structure ya kufuatilia, sijui kufuatilia mali. So niende nikadanganya huyo msichana nampenda ndio nifuatilie hiyo mali, unaona. Nilifeel uoga mara ya kwanza juu nilipiga hesabu, huyu ni sister yangu, siwezi fanyia hivi sister yangu. Lakini alinitia motisha, akaniambia at the end of the day tutapata haki yetu, unaona. Of which nikasema nilikuwa naaminia mamangu sana. So nikafanya hiyo mambo, nikafanya venye ananiambia hivyo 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 hivyo. Nikafikia Ruby, nikamtongoza, akaingia box, unaona. Lakini nikakumbuka maneno ya mamangu venye alikuwa ananiambia, usijaribu kulala na dada yako, unaona.
Mamako alikwambia usiwahi lala naye?
Nisijaribu kulala na dada yangu, huyu ni dada yangu. Japokuwa ni baba ndio mmoja lakini mama si mmoja, bado ni dada yangu, unaona. Hiyo ni kusaliti damu. So mimi sikulala na yeye, huyo dada yangu, nikafanya wenye mama alikuwa anani instruct, unaona. Nikatongoza dada yangu akaingia box. Yes, hajui dada yangu. Akaingia box. Nikakuwa nampeleka shule nikimrudisha, yeye hajui, namtongoza na ile mshow venye mapenzi iko. Unaona?
So wewe kuendea Ruby, nia yako ilikuwa gani juu au kutaka kulala naye?
Nia yangu ilikuwa ni kufikia ule mamake. Unaona? So after nimefikia mamake, ni tutapata sasa mission next ni kunyakua mali yetu itoke huko kwao, pia sisi tupate kashare.
We, Mama Ken.
Naam.
Wakati uliamua sasa ukaita Ken ukamwambia Ruby ndio ule, fuata Ruby ndio inge upate mamake ndio upate nani na nini, au kuwaogopa Ken maybe anaweza fall in love na Ruby na alale na sister yake? Au kuwaogopa?
Nilimwelezea kila kitu na him being my son namjua vizuri sana. Na ile pia maisha yenye yeye amepitia, lazima pia naye afollow instructions yangu yenye venye nilikuwa nimemwambia. Sidhani kama angeweza fall in love na yeye. Kwa sababu pale mission yetu ilikuwa ni ku fall in love. Mission yetu ilikuwa to get what is rightfully ours. Yes.
So lakini ulimwambia si fall in love na Ruby, lakini a fall in love na mamake. Unajua, sielewi.
Hapana, hapana, hapo ilikuwa ku fall in love na mama yake.
Alikuwa on a mission.
Ilikuwa ni mission.
Okay. So hata mamake alikuwa anajua tu huyu ako in love, lakini Ken hayuko kabisa.
Ken hayuko pale. Ken hayuko pale.
Haya, daktari, tulikuwa na daktari akatuambia juu wakati baba Ken alitoka majuu alipata gari haiko.
Naam.
Okay? Kupata gari haiko, daktari akakuja akatuambia gari iliuzwa. Na gari kuuzwa, pesa ilitoka ni Ken alipewa hiyo pesa. Ken amekula percentage mingi ya hii pesa. Hii pesa ilikufikia?
Yeah, ilinifikia.
And what else do you need?
Ninataka Baba Ken kwanza ni tajiri. Pesa naye ako nayo. Ako na magari, ako na manyumba, ako na maploti. We need what's rightful ours. And him being his son, lazima ako na rights zake za kupata zile inheritance. Yes.
So hata hiyo pesa ya gari nyinyi ilikufikia bado hamjatosheka bado?
Ai. Hiyo ni kionjo, ndo tumeanza tu.
So mnataka the half, mnataka half, mpewe half na hao wengine wabaki na half.
Hata ikikuwa ni three quarter ni sawa.
Bora mpate haki yenu.
Yes, bora tupate haki yetu. Na haiwezi kuwa half because huyu ndo kijana, yule pale ako na msichana. Yeye hawezi pata half, ni same.
Unajua mama nani? Mama Ruby alikuja na kijana anaitwa Robin. Na Robin pia I think yeye pia ni part of the family, si ndio?
Alikuja na kijana.
Yeah, Robin si ni kijana yake. Na si pia yeye ni part of the family. Do you consider maybe Robin pia agawiwe mali ya babake?
Ah, huyo hapana. Hapana. Huyu ndo the true son.
Huyu ndo the true son.
The true son, yes.
So end goal ni mpate share yenu au wapate share wao?
Yes, that's the end goal.
Are you willing to go back to Baba Ruby maybe mkisort things out? Are you willing maybe anaweza kaa, mnaweza solve vitu na akuoe?
Hapo sasa siko sure na hiyo. Hiyo that's not part of the mission.
Okay.
That's not part of the mission.
The mission is to get what is rightfully ours.
Na maybe tuseme Mama Ruby aamue tu yeye anaenda, si ndio? Baba Ruby atakuwa amebaki like ana bibi. Unaweza kuwa bibi yake?
Hiyo ni mambo ya watu wakubwa, watu wazima, hiyo wanaweza ongea kando. Lakini as at now tuko na mission.
Okay.
Yes, na mission ni kuinherit what is rightfully ours. Yes.
Mbona hukuwahi fikiria maybe unaweza ingiza mambo na government, kufuatilia mambo na koti na nini? Mbona uliamua tu kijana wako ndiye aende?
Ile machungu yenye nimepitia, ni mimi mwenyewe nataka nifanye hiyo revenge. Yes.
Hukutaka kuinvolve any?
I want mimi mwenyewe. Venye aliniacha, ali-involve government. Mbona mimi ni-involve government? Yes. Why should I involve government?
Ken, do you love Mama Ruby?
Story na Mama Ruby nayo. I'm only there for my mother's mission. Sasa, Mama Ruby, she's just playing the role ya kutusaidia kupata haki yetu. Unaona? Juu bila yeye, by the way, hatungeweza kupata hiyo mali ya mzae. Unaona? Juu mzae amemuentrust na vitu mingi, akamwachia hadi shamba na akaenda majuu. Ameenda kazi. So, hiyo opportunity yenye tuko nayo saa hizi, tunaitumia vizuri kuchukua mali kabla mzae hajakam. By the time mzae anarudi, anapata tushauza gari, tushafanya nini, shamba tumeinyakua, title deeds zote nimeziiba, nimeziweka kwa mum. Unaona? So saa hizi mimi sina mapenzi yote na Mama Ruby.
Haumpendi hata kidogo?
Simpendi hata chembe.
So hata ile wakati ulikuwa unamvisha pete pale airport ilikuwa tu ni uongo?
Hiyo kumvisha pete sasa, hiyo pete nilikuwa nimetoa kwa mama. Ni sawa. So hiyo pete nilitoa kwa mama, akaniambia niende nikajifanye nina propose, nimvalishe. Juu that was the only way ningemvalisha hiyo pete.
Mum ndiye alikupea hiyo pete?
Eh, mum ndiye alinipea hiyo pete. Akaniambia nikamvalishe hiyo pete, ita act as a charm. Unaona, akishavaa tu hivi, yeye ataona tu mimi nampenda. Hakuna kitu kingine atakuwa anafikiria kwa kichwa yake. So ni mimi tu.
Mama Ken, pete ulitoa wapi?
Pete? Hiyo pete, usijali penye pete ilitoka.
Lakini ni wewe ulipeana?
Ni mimi ndo nilipeana pete.
Na ulikuwa unajua role ya hiyo pete kabisa?
Nilikuwa najua role ya hiyo pete. Si mimi ndo nilitafuta? So ninajua role ya hiyo pete inafaa ifanye kazi gani.
Kwa hivyo hii mission yote ulianza kujipanga lini? Juu si kitu rahisi. Ulianza kujipanga lini?
Vile niliona Ken alikuwa almost kumaliza high school, na vile nilikuwa nimeng'ang'ana ku raise fees ya high school, vile niliona nimeteseka sana, so nikajua hapa mbeleni itakuwa ngumu zaidi. Hapo hivyo ndio penye nilianza kufikiria.
Ukaanza kujipanga?
Nikaanza kujipangia na hapo.
Okay.
Naam.
We, guys, hii mambo imekuwa ngumu manze. Just stay tuned, make sure umesubscribe, alafu tuone itakuwaje.